Naitwa Juvenalis Ngowi, ni wakili wa kujitegemea na pia ni arbitrator au mwamuzi na msuluhishi kwa mujibu wa sheria za Tanzania, na ni mwanachama wa Tanzania Institute of Arbitrators, taasisi ya maarbitrator wa Tanzania au taasisi ya usuluhishi Tanzania, chama ambacho kimeanzishwa tangu mwaka 1999. Kwa ujumla lengo la taasisi hii au chama hiki cha Tanzania Institute of Arbitrators ni hasa kutoa njia mbadala ya utatuzi wa migogoro. Tunaposema njia mbadala, maana yake ni sio kutumia njia iliyozoeleka ya mahakama. Jamii yetu kwa miaka kadhaa sasa ilianza kupendelea kutumia njia mbadala usuluhishi wa migogoro ya kibiashara nje ya mahakama, kwa sababu kuna faida kadhaa ambazo zinazidi unapotumia mahakama za kawaida. Faida hizi ni pamoja na gharama husika zinapungua zaidi unapotumia njia mbadala. Lakini pia kuna kuwepo na nafasi ya ile tunayosema poteza nusu pata nusu. Unapokuwa katika njia mbadala ya usuluhishi wa migogoro hasa ya kibiashara, kuna uwezekano wa pande zote kuondoka, mmoja akiwa amepata kiasi fulani na mwingine akiwa amepata kiasi kingine, tofauti na mahakamani. Kwa kawaida ukienda mahakamani hukumu ikisomwa, basi inakuwa mmoja anashinda na anashinda jumla jumla, na mwingine anapoteza kabisa. Kwa njia mbadala hasa usuluhishi unaacha nafasi kwa pande mbili kufikia huo mwafaka wa wamalizeje tatizo lao. Lakini hii njia mbadala ya utatuzi wa migogoro inawapa wadawa au tunaita parties, inawapa wadawa nafasi ya kuwa wao wenyewe ndio waendeshaji wa kesi yao ile nje ya mahakama, kwa maana kwamba wao wenyewe watachagua msuluhishi ni nani au mwamuzi ni nani wa shauri lao, watachagua hata sheria gani zitumike katika kuendesha shauri, kanuni gani zifuatwe wakati wa kueneza wa kusikiliza shauri, na hakuna ile kufungwa kwa sababu za kiufundi, ile technicalities, hasa kama kwenye kutoa ushahidi. Mnaweza mkaamua hata mkatumia photocopy tu kama ushahidi, wakati kule kwingine ukienda mahakamani vitu kama hivyo haipo. Kuna taratibu nyingi na kali za kiufundi katika kutoa ushahidi. Hii huipati katika njia mbadala. Lakini pia kuna hoja ya kupata mtu ambaye anaelewa eneo hilo, ana ufahamu wa kutosha wa eneo lenye mgogoro. Kwa mfano utakuta migogoro kama ya ujenzi, ni rahisi kutafuta msuluhishi au mwamuzi ambaye kitaaluma ni mjenzi au ana ufahamu mkubwa wa eneo hilo la construction, tofauti na mahakamani ambapo majaji tunafahamu wao wamebobea zaidi katika sheria. Kwa hiyo hata namna ya utatuzi wa migogoro unapokuwa unatumia mtaalamu wa eneo husika, matokeo pia yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ni kweli kwamba TIArb, Tanzania Institute of Arbitrators, inatambua umuhimu wa jambo hili na imejikita katika kuhamasisha jamii kutumia njia mbadala kutatua migogoro inayojitokeza hasa hasa ya kibiashara. Na migogoro ni jambo lisiloepukika. Kinachotakiwa ni namna gani unavyoisuluhisha migogoro hiyo bila kuleta athari kubwa pia kwa maendeleo, kwa sababu migogoro inapokuwepo wakati mwingine shughuli zinasimama kabisa za uzalishaji maji katika mali katika lile eneo. Lakini kwa njia hii ya njia mbadala ya usuluhishi kuna uwezekano pia uzalishaji ukaendelea na wakati huo huo migogoro ikaendelea kutafutiwa suluhu. Kwa kweli wadau wa eneo hili ni wengi, lakini Kwa namna ya pekee ni wafanyabiashara, wawekezaji, lakini na mahakama yenyewe, kwa sababu mwisho wa yote kuna wakati ambapo mahakama inahitajika katika kutekeleza baadhi ya maamuzi yanayotokana katika njia mbadala za usuluhishi wa migogoro. Kwa hiyo wadau ni wawekezaji wote, wafanyabiashara na wale wanaofanya kazi na wafanyabiashara, lakini mahakama yenyewe ikiwemo. Lakini pia huwezi kuiacha serikali na bunge, kwa sababu ni lazima kuweka sera na sheria ambazo zinaweka mazingira mazuri ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ifanye kazi. Tunashukuru kwamba kwa mwaka 2020 ilitungwa sheria mpya ya inaitwa Arbitration Act pamoja na kanuni kadhaa zinazohusiana na mambo haya ya utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Kwa hiyo vitu kama hivi unahitaji sheria na bunge, unahitaji bunge na serikali. Sheria imeshatengenezwa, lakini bila shaka kuna kuwepo tunavyozidi kuitumia. Mwaka 2020 hadi sasa ni miaka miwili na kitu tu. Kwa hiyo bado tunapoitumia tunaanza kuona mapungufu ya hapa na pale, au hiki na kile kingeweza kuboreshwa. Kila wakati kuna nafasi ya kuboresha zaidi. Kwa hiyo bado tutahitaji bunge, tutahitaji serikali kuboresha mambo hayo. Lakini tunahitaji pia serikali katika kuweka mazingira wezeshi ya utatuzi wa migogoro hii nje ya mahakama. Na kwa namna ya pekee mawakili ni wadau wakubwa sana katika swala hili zima la utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Mawakili wengine kama hawajapewa semina ya kutosha, wa kuelezwa vya kutosha, basi kila tatizo wanaweza mahakamani, wakati kuna njia mbadala ya kulipatia ufumbuzi. Na sio tu njia mbadala ya kulipatia ufumbuzi, ila wakati mwingine wanapoandaa mikataba tangu awali wanapaswa kuweka nafasi ya usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala, badala ya kuacha mahakama kama ndio njia pekee ya kutumia migogoro inapotokea. Kwa ujumla ni jamii nzima utaikuta ambayo inaingiliana katika uzalishaji mali, inaingiliana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, na katika mwingiliano huo inatokea migogoro ya hapa na pale ambayo inahitaji kutatuliwa. Kama nilivyosema, mawakili na watu wanaoandaa mikataba wana nafasi kubwa sana katika matumizi ya njia mbadala za utatuzi wa migogoro. Hii inatokana na ukweli kwamba kusudi makubaliano ya kutatua migogoro nje ya mahakama yawe na nguvu kisheria, ni lazima kwanza pande hizo mbili ziwe zimekubaliana kwamba njia watakayoitumia ni njia ipi. Na hii inapatikana katika ile mikataba wanayoingia wadawa. Kwa hiyo anayeandaa mkataba wa jambo lolote, iwe ni mkataba wa ujenzi, iwe ni mkataba wa kukopeshana fedha, iwe ni wa kuuziana, anapaswa aweke kipengele kinachozungumzia usuluhishi wa migogoro au tunaita dispute clause, dispute settlement clause. Hiki ni kipengele ambacho kwa chenyewe ni mkataba unaojitosheleza. Kipengele hiki kwa kawaida kitaeleza endapo kuna mgogoro, mgogoro huu utatatuliwa vipi. Kwa hiyo vipengele vile vinavyoruhusu utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala vitaeleza kwamba endapo kuna mgogoro, pande hizi zitajitahidi kusuluhishana, au itaeleza pia watatafutwa arbitrator au msuluhishi au arbitrator au msuluhishi, na itaeleza atakavyopatikana. Kwa mfano kinaweza kikasema wataomba Tanzania Institute of Arbitrators imchague msuluhishi, au anaweza akatajwa hata kwa jina kabisa kwamba tunachagua mtu fulani ndiye atakuwa msuluhishi wetu, au wanaweza wakataja taasisi kama Tanganyika Law Society itatuteulia msuluhishi. Na kile kipengele pia kinaeleza idadi ya wasuluhishi watakao kuwepo, maana sio lazima awe mmoja.
Naweza kasema atakuwa mmoja, naweza kasema watakuwa watatu. Mara nyingi inakuwa namba ambayo haigawanyiki kwa mbili kusudi maamuzi ya wengi yawepo. Na mara nyingi inapokuwa ni watatu, pande zilizoko katika mgogoro, kila upande utachagua msuluhishi mmoja au mwamuzi mmoja, na hawa wawili watamchagua watatu ambaye atakuwa kama refari. Kwa hiyo itakuwa sasa ile ni jopo la watu watatu. Lakini kile kipengele cha usuluhishi au njia ya utatuzi wa migogoro ndicho cha muhimu. Na kisheria na kikanuni, hata kama mahakama itatangaza mkataba wote ni batili, bado kile kipengele huwa hakiwi batili. Kile cha namna ya usuluhishi wa migogoro kinasimama kama mkataba unaojitegemea. Hata kama mkataba mzima ukiwa batili, kile kinabaki na nguvu ya kisheria. Na kinabaki na nguvu ya kisheria kwa sababu hata katika ubatili wa mkataba huenda bado kuna mambo yanahitaji kutatuliwa. Na kipengele hiki kinapaswa pia kwa kawaida kitaelezea ni aina gani ya migogoro ndani ya mkataba itasuluhishwa kwa njia mbadala. Kwa mfano katika ujenzi wa majumba nichukulie, kipengele hiki kinaweza kikasema migogoro inayohusu ulipwaji wa fedha itasuluhishwa kwa njia mbadala. Ikisema hivi, maana yake migogoro mingine, kwa mfano ubora wa jengo hautaingia kwenye njia mbadala ya usuluhishi. Kwa hiyo mawakili na wanaotengeneza mikataba lazima kipengele hiki wajue wanataka nini. Wanataka aina yote ya migogoro isuluhishwe kwa njia mbadala, au ni baadhi tu ya migogoro katika mkataba ule ndio wanataka isuluhishwe kwa njia mbadala. Vyote hivyo vinapaswa vielezwe kwa ufasaha na usahihi, kwa sababu kuna tatizo. Kipengele hiki kikikosewa, nimesema huwa hiki ni mkataba unaojitegemea. Kipengele hiki kikikosewa, basi wale waamuzi, arbitrators na mediators, wanakosa nguvu ya kisheria kuamua mgogoro, wanakosa jurisdiction. Kwa maneno mengine, anayetoa mamlaka kwa jopo la kusikiliza linalosikiliza mgogoro nje ya mahakama ni wadaawa wa ule mgogoro wenyewe. Kwa hiyo wasipoutoa au wakiutoa kwa namna ambayo mahakama inaweza kutafsiri kwamba ilikosewa, basi usuluhishi au utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala inakuwa ni hauwezekani, unakuwa ni batili na kwa hiyo unakuwa tumekosea. Kwa hiyo kuna umuhimu wa wadau kujifunza kuhusu mikataba hii inayoamua kusuluhisha nje ya mahakama. Lakini kitu kingine ambacho pengine watu wengi hawajui ni kwamba hata kama mkataba wa asili, original contract, haukuwa umesema unaweza kwenda kwa arbitration au mediation, wakati mgogoro umetokea, pande mbili mnaweza mkasema mkataba wetu haukuwa umesema tuende kwenye usuluhishi au tuende kwenye uamuzi nje ya mahakama, lakini sisi sasa tunaamua. Mkaamua pale na mkaandika pale, inakuwa pia ni njia sahihi ya kuanzia kupeleka shauri nje ya utaratibu wa kawaida wa mahakama hizi za serikali. Lakini pengine ni jambo lingine pia muhimu kujua pia, sio mambo yote yanaweza kuamuliwa kwa njia mbadala nje ya mahakama. Mambo kama ya jinai hauwezi kuingiza katika mkataba kwamba mtayaamulia nje ya mahakama. Hapana. Kuna vyombo vya jinai ambavyo vimepewa mamlaka pekee, exclusivity ya kushughulikia migogoro na kesi za jinai. Kuna kesi kama umiliki wa ardhi, ownership, kuamua nani mmiliki halali, hauwezi kuipeleka katika arbitration au mkikubaliana nje wenyewe mkasema huu sisi tumeamua mmiliki ni A au Y, na mkaandika makubaliano kwa ajili hiyo, yanakuwa makubaliano sawa, kwa hiyo itakwenda. Lakini hamwezi mkaenda kwenye arbitration, arbitrator aamue mmiliki wa kiwanja X ni nani. Hapana. Sheria ya ardhi imeunda vyombo maalum vya kuamua migogoro ya aina hiyo.
Ila vitu kama upangaji mnaweza mkaenda kwa arbitrators au mediators, kwamba mimi nilipanga miaka 10 au 20 au kodi hii ni sawa au si sawa, hivyo unaweza ukaenda, lakini umiliki huwezi. Pia jambo kama mambo ya ndoa ni aina nyingine ya migogoro ambayo huwezi kuipeleka kwenye arbitration au mediation. Migogoro ya ndoa, sheria ya ndoa inaeleza namna gani ishughulikiwe, na ni mahakama tu yenye mamlaka ya kuitatua. Hii tunafahamu vipo vyombo vya dini kwa mfano vinavyohusika na usuluhishi kwenye migogoro ya ndoa, lakini ule usuluhishi wao hawawezi kutoa amri ambayo inatambuliwa kisheria, inafunga pande zote, yani kitu ambacho kinaweza kuwa executed haiwezi. Ndio maana hata wanaomaliza katika mabaraza ya dini kwenye kusuluhisha migogoro yao, mwisho wa yote wataambiwa waende mahakamani kusudi kule mahakama itoe talaka au itoe na amri nyinginezo. Migogoro kama hii ni mahakama peke yake, mpaka hapo labda sheria zitakapokuja kubadilishwa kuruhusu vinginevyo. Kwa dunia inakoelekea sasa hivi ni jambo lisiloepukika kutumia utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, njia mbadala za utatuzi wa migogoro au tunaita alternative dispute resolution, ni jambo lisiloweza kuepukika katika dunia ya leo. Hii inatokana na ukweli kwamba wawekezaji wengi wanataka kutumia njia hii kwa sababu ya faida nilizozitaja pale awali, kwamba unapotumia njia hii mbadala, utatuzi unachukua muda mfupi zaidi, lakini unakuwa umetumia pia waamuzi au watatuzi wa mgogoro ambao nyie wenyewe mmewachagua na mmechagua utaratibu mnaotaka kuufuata. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanaona ni njia salama zaidi kutumia utatuzi wa migogoro mbadala. Na hii utaiona katika mikataba yote ya uwekezaji. Hakuna, ningeweza kusema mikataba karibu yote ya uwekezaji inasema kwamba utatuzi wa migogoro utakuwa kwa njia labda ya arbitration au mediation au adjudication. Kwa hiyo hatuwezi sisi kama sisi sio kisiwa kama Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa, na wawekezaji hawa wanatoka mataifa mbalimbali na nchi mbalimbali. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuwavutia pia kwa kutumia njia hizi mbadala zilizoanzishwa na Tanzania Institute of Arbitrators ni mojawapo ya njia ambayo wengi ni vizuri tukaitumia kwa sababu ni chombo kilichoanzishwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo kitajaribu kutafuta urari wa mwafaka kati ya mwekezaji, wakati mwingine serikali, wakati mwingine raia. Ni kitu ambacho una hakika kimesimama bila kuegemea upande wowote, tunaita neutral party, kwa kuweza kutatua migogoro hii. Na hivi tarehe 14 tutakuwa na mkutano mkuu pamoja na kongamano la chama la hii taasisi ya Tanzania Institute of Arbitrators. Watu wanapaswa kuwa wamejiandikisha, lakini hata kama hawajajiandikisha bado wana nafasi ya kufika wakajiandikisha pale wakati wa mapokezi, na pale kutakuwepo na mada mbalimbali zitakazotolewa kuhusiana na tasnia hii ya utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, au tunaita utatuzi mbadala wa migogoro, tungesema alternative dispute resolution. Kuna wabobezi pale watakuwepo, wataalamu wa sheria na hasa wa sheria hizi za utatuzi wa migogoro watakuwepo na watatoa mada, na hii itawezesha watu wote kufahamu hii njia mbadala inavyoweza kutumika, urahisi wake na hata changamoto zake. Hatuwezi kusema hakuna changamoto, changamoto zipo hapa na pale, lakini zote hizo zitajadiliwa kesho na zinaendelea kujadiliwa katika makongamano mengine yote. Labda pia niseme hata kama una mkataba ambao hauna hiyo dispute resolution clause inayosema kwamba mtaenda kwa Kwa njia mbadala, kwa maarbitrator au kwa mediators, bado una nafasi moja kuuboresha huo mkataba, kuweka kipengele hicho, au mbili, mgogoro unapotokea kufanya maamuzi kama pande zote mbili au pande zote za mgogoro zinaridhia, basi mnaweza mkakubaliana kwamba mgogoro huo badala ya kwenda mahakamani, hata kama mkataba wa awali haukuwa na hicho kipengele, ukaruhusu muende kule kusudi mpate faida zinazopatikana katika njia hii ya usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala. Na pengine ningeongeza kitu kimoja, kuna jambo jipya ambalo linakuwa kwa kasi kwa nchi za Ulaya, Amerika na Asia, limeshafika sana, ambayo ni namna ya ufadhili wa migogoro hii. Migogoro inayoamuliwa nje ya mahakama, kwa kawaida huko nje sasa kuna taasisi zinazo, nisite kufadhili kwa maana sio sahihi kufadhili, kufinance, zinagharamia ile migogoro, halafu baada ya matokeo yule aliyegharamia anarudishiwa fedha yake. Faida, mchakato huo upo katika mahakama. Huwezi kwenda mahakamani mtu wa tatu, third party, akasema nagharamia hii kesi alafu ukishinda unilipe, inakuwa ni batili. Lakini kwa njia hii ya arbitration ipo hiyo fursa na imeanza kukua hasa kwa nchi za Afrika Kusini na Nigeria. Hakuna kinachozuia pia kuileta Tanzania, kwa sababu tunafahamu kuna watu wana migogoro lakini hawana fedha ya kuzipeleka mahakamani au kwa arbitrators. Tukiingia kwa kina katika hii njia mbadala ya utatuzi wa migogoro, kuna kuwepo pia na huo uwezekano wa kufund, wa kupata mtu atakaye kugharamia kesi yako kwa makubaliano mtakao kubaliana. Baada ya kesi kuisha, yeye akachukua kile alichogharamia na wewe ukabaki na tuzo yako uliopewa na jopo lile lililosikiliza shauri.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.